Juhudi za kufufua kilimo cha kahawa katika kaunti ya Taita Taveta sasa zimepata msukumo mpya, huku wakulima wakihimizwa kujiunga na vyama vya ushirika ili kuongeza uzalishaji na mapato.
Kahawa ya mwisho kupeleka kuuzwa ilikuwa ni mwaka wa 2017, 2018. Hiyo ndio kahawa ilikuwa imefungwa kuuzwa, kwa sababu tulikuwa tumeona haina haja tupeleke kahawa 10 bags of parchment wakati transport anatuambia tulipe 60,000 na haitalipa. Kwa hivyo ilikuwa imetia uchungu sana.
Prices za ulimwengu za kahawa zilienda chini. Kuna jambo ambalo halijatajwa, sorry, magonjwa, especially ile white borer disease ilipeleka kilimo kaenda chini sana. Inputs pia skyrocket, na tulishangaa kwamba mzee wangu mwenyewe ambaye ndio alikuwa champion wa kahawa tayari akaanza ku diversify, akaenda kwa kuku na horticulture.
Akizungumza katika uwanja wa Danson Mwanyumba mjini Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, waziri wa ushirika Wycliffe Oparanya amesema serikali imejizatiti kurejesha hadhi ya Kenya katika uzalishaji wa kahawa kupitia mpango wa kitaifa unaoshirikisha kaunti mbalimbali.
Ukifanya biashara yote ndogo ndogo mpaka ujue soko. Ndio kwa sababu mnasema mambo ya kahawa ilikufa hapa kwa sababu ya soko. Na hiyo yote nitaongea ile mipango serikali inayo kuona ya kwamba ukiwa na mazao yako una mahali unaweza kuiuza. Na mimi nikiongea mambo ya cooperatives, naongea cooperatives katika sekta zote za kahawa, macadamia, avocado, hizo zote.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime aliukaribisha mpango huo akisema utasaidia kurejesha kilimo cha kahawa na kuboresha maisha ya wakulima katika kaunti ya Taita Taveta.
Mheshimiwa Waziri, wakulima tuko nao tena very hard working. And most importantly, we have the opportunity to the labor. So Mheshimiwa Waziri, hapa kahawa mkitushika mkono, hata ya huko juu Nyeri, wapi wapi, we can produce it more than any part of the country because we have the land so that we can succeed na Wakenya kwa ujumla waendelee.
Gabriel Mokoma, Taita Taveta.